Inauma, inaumiza, wakati mgumu sana ambao unaopitia sasa hivi kaka yetu Nasib Abdul, baada ya tabia ya ulazimishaji, lakini pia naweza nikasema kwamba ni ukatili wa kingono kwa wasanii wenzio wa kiume ambaye amekuwa akifanya kitendo hiki msanii P Diddy kutokea Marekani, na mara kadha wa kadha amekuwa akisikika pia hata kwa watu wake wa karibu, amekuwa akifanya kitendo hicho ambacho kwake yeye imekuwa ni sehemu ya maisha. Sasa kwa sasa hivi Diamond anajuta, anajuta tena, kwa sababu mpaka muda huu imemtengenezea legacy mbaya, CV mbaya, lakini kila mmoja kwa sasa hivi, yani Diamond hata aseme nini, hata azungumze kitu gani, lakini tayari watu washaweka taswira, picha halisi, kitendo cha kwenda nyumbani kwa P Diddy tena mpaka chumbani, yani imeweza kuwapa taswira nzima kwamba yani kuna namna, kuna jambo na kuna kitu kilifanyika, kwa sababu kwa taswira na kwa rekodi alionayo P Diddy, yani huwezi kwenda nyumbani kwake bila ya kutoka ya kufanyiwa kile kitendo, yani lazima afanye kile alichokuwa na kihitaji. Ndio maana yeye lengo lake amekuwa akiwaita wasanii wenzie nyumbani kwake, yani dhumuni na lengo ni kuweza kuharibia ndoto zao, lakini kuweza kuwafanyia jambo ambalo bila shaka kwa dunia kiujumla, hata kwa wale wengine ambao wamekuwa hawajapendezewa na tukio kama hili hawawezi kulikubali. Kwa hiyo ni tanzia, ni simanzi, lakini pia ni huzuni kubwa ambayo inaendelea kutawala ndani ya mioyo mashabiki wengi sana wa Diamond, lakini pia na hata msanii Diamond mwenyewe kwa kile kitendo ambacho mpaka sasa hivi kinamharibia sifa kede kede kutoka kwa wasanii, lakini pia na hata kwa mashabiki. Ila cha msingi, yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.